Tumerudi, kipindi ni Minibuzz na wakati wa mada ya pili umefika. Bibi, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema, je, tunajali sehemu tunazokula au tunazopata?
Je, tunajali na kuangalia na kukagua na kujaribu kuwa makini na sehemu tunazokula? Hii ni mada ambayo unajaribu kuangalia. Mara mwisho umekula wapi wewe ambapo sio nyumbani? Ile mama ntilie yule unapoenda mama lishe unapoendaga kula.
Mama lishe.
Ile muhindi ule unaula pale barabarani pale. Au vile vimshikaki vidogo vidogo vile sijui vinaitwaje vile.
Ile miogo ile. Miogo.
Au miogo hiyo hiyo hapo umenipata. Miogo bana. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia kuna ulazima wa kuangalia sehemu unapokula na uangalie vitu gani unapokaa pale, tufundishane vitu gani uinspect unapokuwa umekaa. Je, uangalie meza ilivyokaa, uangalie rangi ya kiti, uangalie maji ya kunawia yakoje, umwangalie yule dada nywele zake kabana jabana.
Mimi naona ningemwangalia nzi. Maana nzi mgomvi.
Je, of course nzi mkorofi.
Umeona eh?
Je, wahesabu nzi wangapi mezani ndio ukae, wakiwa mmoja ukae, wakifika 100, tupate mitazamo.
Yale mazingira kwa kweli kidogo yanaridhisha kwa sababu wale watu wanaofanya pale kazi wamejitoa. Kwanza wao kwanza ni wasafi. Jua kitu kwanza utengewe kitu, yeye anayekutengea awe msafi cha kwanza. Vingine unaangalia chini kuna nini? Kuna maji maji ya machafu machafu, umeona. Lakini location ya pale ni nzuri, pamesakafiwa, japo sio kama vile tunavyojua, lakini kidogo panatia moyo.
Kwa hiyo ulikagua kwanza kabla kukaa, ukasimama, ukainspect, sawa. Ndio ukaingia ukakaa, au ulienda bahati nzuri ndio ukakuta pako hivyo.
Kiukweli pale kwa sababu yani mimi huwa napenda kuangalia mazingira ya usafi. Sababu unaweza ukaenda kwa mama ntilie kama tunavyojua, ukala ukatoka nje kidogo tumbo limeunguruma. Why kuna nzi pale au kafanyaje unavyojua yeye mwenyewe.
Kulikuwa na nzi hapo ulipokula?
Hapa kuwa na nzi.
Ah, sidhani.
Kuna sehemu unaweza kula damu na nzi?
Kama kumefungwa feni nzi atatua wapi kwa sababu atapeperushwa.
Dada, unasemaje? Tunaangalia mazingira tunayo, sehemu tunazokula, au Watanzania tunachoangalia ni chakula kishaingia, hata kama unakula kwenye haijalishi.
Kwa kweli kwa upande wangu huwa naangalia, lakini wengi hawaangalii.
Elezea.
Mtu anapofika pale anaagiza, kwa sababu mimi ni mhudumu wa afya. Nakaa pale na mtu anakuja, "Oh, jana nilikuwa kwa mantilie lakini maji yenyewe yalikuwa machafu. Tumbo inaniuma naharisha." Kwa hiyo watu wanaangalia tu kushiba.
Na watu wanaona mazingira machafu, wanajua.
Wengi
Au labda
sasa wanaangalia bei, kule kuchafu kuchafu bei rahisi, anakaa pale pale.
nataka kuuliza hivi,
Unasema kule?
Kule mazingira si unajua machafu machafu kule. Kule chakula bei rahisi. Kwa hiyo si unajua ajira Mtanzania kukaa kula chakula cha 3,000 5,000 ana buku mantilie niekee yale.
Na watu.
Ndio kesho anakuja tumbo inaniuma naharisha. Kwa hiyo mimi kwa kweli niko ofisini napiga simu niletee chakula naletewa pale nakula nakuja kuchukua vyombo.
Wewe mwenyewe binafsi unakulaga wapi?
kinapotoka unakiona.
Kinatoka.
Inapotoka wanapika sehemu moja ya baa hivi nafikiri mazingira ya kwa sababu wanaleta cha moto.
Kitu cha msingi cha kuangalia unapotaka kula sehemu, kwanza ni usafi wa mazingira uliopo pale, kwa sababu sifikirii kama kuna uwezekano yale mazingira yakawa sio masafi, alafu kama kuna uwezekano kile chakula kikawa kimepika katika mazingira ya usafi, hicho kitu hakipo. Kwa hiyo angalau, kwa sababu huwezi jua anapopika, kwa sababu hao kwenye migahawa mingi unakuta kimeshapikwa kipo pale kwenye yale masufuria yao, wewe unafika tu unawekewa. Kwa hiyo hujui kilipopikwa kilipikwa katika mazingira gani, lakini kuna vitu ambavyo unaweza ukaviangalia ukapata hata picha kama kwenye upishi huko labda ilikuwa hivi, tunashumu japokuwa unakuwa una uhakika. Kwa hiyo mazingira kama ya pale na usafi wao wenyewe binafsi, kama je wapo katika mazingira gani, unaweza kupata picha, unaweza kupata picha kama hata upishi huko ulikokuwa katika mazingira haya.
Kwa sababu usipoangalia unaweza fika pale ukala ndio hivyo umepewa chakula ambacho sio salama, ukapata matatizo ya tumbo. Mwingine yani inategemea, mwingine yuko allergic na vumbi pale, labda kuna vumbi sana, anaweza akapata chafya pale, mafua. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuangalia sehemu ya kula.
Je, sehemu unakula bibi, hoteli kubwa za kimataifa, ambao tulikuwa tunaenda matraining kule Ujerumani na South Africa kama Minibuzz, kuna hoteli ambazo unalipia, yani zinakuwa ghali kwa sababu unalipia yale mazingira. Unavyozidi kwenda juu, kwa mfano kuna hoteli Dar es Salaam inayozunguka, unakaa ile ardhi, yani hoteli iko Dar es Salaam kule juu Posta. Huko si unapojua pale?
Nafahamu kuna jengo limefanya hivi, limekaa hivi.
Yani unakaa juu, iko ghorofa ya 10 ya 20 na ngapi, ukikaa inazunguka hivi, ina revolve. Kwa hiyo unaanza unakula, unaangalia labda feri, sakafu inazunguka.
Alafu natoa oda kamili.
Sasa
Yaani kama ni wewe unataka ukae peke yako peke yako kweli, hata kama viti viko vitano. Peke yako upo pale.
kwa hiyo sasa hiyo unalipia sijui dola 150 chakula kimoja. Sasa je, unapokula unaendana na unachoangalia au mtu ukiwa unakula ule hivi? Yaani swali langu, sehemu unazokula lazima ziwe na mandhari mazuri na mabustani na inasaidia ladha ya chakula, au cha muhimu ni ile ladha ya chakula, haijalishi mazingira?
Kiingie tumboni.
Dada.
Mazingira yanamata.
Kwa sababu kwa mfano, nikupe mfano, umekaa mahali, umeagiza chakula, vumbi hilo linakuja, umenyelewa? Eh?
Au unaangalia watu wanapiga debe, wewe bwana bwana, ndio unakula unaangalia.
Ehe, unaona watu wengine wana kichefuchefu, umenyelewa? Alafu tabia zetu za Kiswahili, mtu anapita anavaa anatema mate Wewe unapiga chakula, unaona?
Tu huko unapiga ugali wako pale.
Mtu mwingine anakuja anapenga kamasi ti ana hapo hapo.
Basi bwana, basi basi.
Mazingira yanamata kwa kweli, unaona yanamata sana.
Kwa hiyo tujitahidi, ingekuwa vizuri sehemu ambayo imetulia.
Usafi, sehemu safi, unaona. Na usafi si usianzie tu pale mezani. Usafi unaanzia chooni, jikoni, vyombo na kwenye mpishi. Kwa sababu chakula kinaweza kuwa kimepikwa vizuri tu, lakini mpishi ni mchafu. Ukiangalia ile apron, Mungu wangu, natamani kukimbia. Unaona? Ukiangalia kucha zile kakanda chapati, my God, ni ndefu, mara nili yamebaki mule ndani. Unaona? Ametoka
Alafu anakusikiza oda, anaweka kidole hivi.
ehe,
Unakula nini?
Anakuna kichwani, kwenye nywele huko, analeta sahani za chakula.
ananyuka jasho.
Yaani nilikuwa site boko nimeenda kula na mama ntilie namuuliza msosi vipi, anaingiza kwa mikono huko afu anakuja kunipakulia.
Eh?
Anakuja kuniuliza mikono kaweka hivi.
Na wewe unamwangalia tu.
Sasa mimi nifanyeje?
Kwa hiyo anauliza so, kwa hiyo
Mimi njaa inaniuma.
Anauliza.
Anauliza chakula.
anauliza oda, unakula nini?
Mikono ipo huko yani.
Jamaa.
Na nikajifikia njaa ndio inanigonga kama nimebeba zege huko alafu nimechoka nini. Nikaamua nile tunakula kula kina kinyongo. Lakini matumbo yetu si mazuri, lakini matumbo yetu mazuri yanatusaidia.
Yaani unakichunguza.
Sijui kuumwa tumbo.
Kwa tumbo wa kigumu yani.
Matumbo yenyewe kigumu tangu mkoa nini ya kigumu gumu. Napeleka tu maji machafu lakini Mungu anasaidia.
Shusha watu afu mada endelee. Tumerudi, ruti inaendelea, kipindi ni Minibuzz, maoni yanaendelea kuflow, watu wanatoa hisia zao. Sasa hivi tupate suluhisho alafu tuweze kufunga kipindi. Dada, tufanyeje sasa unadhani?
Unapojali usafi ndio wateja wanapokuja kwa wingi, lakini ukiwa mchafu, na maana mtu atakukimbia kwamba siwezi kwenda pale kwa sababu ni wachafu.
Yeah.
Hapo tayari umeshakosa riziki.
Alafu ujue wafanyabiashara kuna kitu kimoja ambacho hawa ambao tunaongelea katika mada ambayo tunazungumza wanashindwa kukielewa. Ujue unapokuwa msafi katika biashara yako, kuna wateja wengine ambao walikuwa wanashindwa kuja mara ya kwanza kwa sababu ya ile hali ya mazingira yaliyoko pale. Lakini kama unapokuwa msafi, yule ambaye ulikuwa naye mara ya kwanza utaendelea kuwa naye, na yule ambaye mara ya kwanza alikuwa anashindwa kuja kwa sababu ya mazingira utampata. Kwa hiyo yani hapo mimi naona ni swala la kuwa wasafi, ni swala la yani kuzingatia swala la usafi.
Wakati wa kucheka na kuelimika kupitia kona Mikroboto imefika. Kuna nini leo kwenye Bibi's Corner?
Njoo haraka hapa. Nini? Ha? Na hiki nini? Mtoto wewe, unashindwa kuchukua kuweka kwenye friji? Na hiki kitu gani? Uchafu siupendi bwana. Kwani unafanya hivi bwana eh?
Mambo mkiwa wote mmeona, samada inaendelea.
Kwa kweli, kwa mtazamo wangu, nafikiri kila kata ina mabwana afya. Wapite wafanye utafiti kwenye vibanda mama ntilie, yule ambaye msafi aendelee kufanya biashara, yule ambaye ni mchafu wamfungie biashara yake. Nafikiri watakuwa wasafi kwa ajili kumekuwa ni lazima iwe hivyo.
Na mazingira sasa, kwa mfano bibi, mazingira yangu ni ardhi, nifanye nini?
Wateja wake kwanza watarizika.
Nijenge tena?
Ardhi inakuwa safi, kwani zamani kulikuwa na tiles za mama zetu walikuwa wanapika kwenye udongo kabisa, wanafagia, lakini pale mahali ni pasafi, unafagia, unafagia, unamwaga maji vizuri, unatoa ile vumbi, unatengeneza mazingira yanakuwa mazuri.
Tena na kuni.
Sio tiles wala nani simenti kwamba ndio usafi. Unaweza kuweka tiles na kuweka simenti, lakini mazingira yakawa machafu.
Sawa. Na nzi, mzi maradufu. Tukabili vipi tatizo la nzi?
Nzi hawezi kuja sehemu ambayo ni safi. Ukitengeneza mazingira yetu, tukaandaa mazingira yetu, mtu kamaliza kula, unachukua sabuni ya Omo, unafuta vizuri, unang'arisha, unaondoa vyombo vile, hakuna nzi.
Na unaondoa vyombo haraka. Vyombo vinakaa masaa.
Vile vyombo vinaoshwa kwa, yani dakika hiyo vimeoshwa tena kwa maji ya moto, hakuna nzi. Tunabweteka tu kwa sababu tunaangalia hela.
Asante sana Watanzania. Mimi ni bibi kwa Kipare, kijo ni maana yake chakula.
Chakula hiyo.
Kwa hiyo ni mlaji mzuri sana wa vyakula, ni mpishi mzuri na nafuatilia. Kama mnanijua historia, nilifanya kazi hotelini miaka mingi nilipomaliza shule, hoteli miaka mingi.
Kwa mambo ya usafi wa vyakula najua. Na ndio maana bibi kila mkoa tukiendaga tunagombanaga na wale watu. Yaani tunagombana mno. Kwa sababu naamini uwezo kuwa na usafi mdogo hata kiasi tunao.
Mimi sitaki nielezee sana kwa sababu mambo ya domestic nilipitia sana kipindi hicho middle school.
Domestic.
Yes.
Okay. Kwa hiyo tunaomba sasa Watanzania mnaopika, tunapokula, tafakari mara mwisho umekula wapi. Ile tumbo lililouma inawezekana ni mazingira. Mama ntilie, boresha mazingira yako. Mwana afya, fanya kazi yako, kagua. Ili tuna taifa ambalo kidogo tunakula sehemu ambazo ni safi. Kwa hiyo tumemaliza kipindi cha Minibuzz. Kabla kuondoka, tutane na Lightness atudokezee mada ya kesho.
Mambo vipi Daniel? Buzz Pop ya Minibuzz bado tupo mkoa wa Pwani Bagamoyo, na mada yetu ya kesho inasema kwamba je, shule zisizokuwa na vyoo zifungwe? Tusikie maoni kutoka kwa wakazi wa maeneo haya.
Mtoto atashikwa na haja, mwalimu atashikwa na haja. Matokeo yake wataenda kujisaidia katika eneo sio stahiki. Watapoenda kujisaidia katika eneo ambalo sio stahiki, maana yake tunaweza kuzalisha maradhi ya mlipuko.
Haiwezekani shule kama shule alafu ikose vyoo.
Mkuu wa shule kama hayupo makini na kazi yake, watu wanaweza kujisaidia hata nje ya shule.
Bora waendelee warekebishe mazingira, huku wenyewe wanaendelea kukarabati, huku watoto wanasoma.
Asante Lightness, hiyo ndo mada ya kesho kutoka kwa Tanzania kwenye Vox Pop. Kabla ya kuondoka, pia tukumbushe tu kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, YouTube na Twitter. To follow, to add na pia uangalie clips kwenye YouTube. Kwa hiyo tumemaliza, tunasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz toa hoja.